Ninanena nguvu zako zikashuke ndani yake Bwana. Roho inayofuatilia maisha yake na mfunga, ninekamata, ninekamata mateka, ninavunja ufalume, ninateketeza pepo aliyeshika tumbo lake. Yesu mwana wa Mungu, we mapepo, kusanya uchawi wako, kusanya uchawi wako, chukua manyoka zako, hizo nyoka alizowekewa mama huyu, wamtafutie mauti. Weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto kule kuzimu na manyoka zenu, teketeni, hamisha. Naweza yote na unatosha. Namleta mama huyu mikononi mwako. Ameaminia mzee wake Bwana hata kumtolea sadaka. Ni kwa ajili ya kifungo kile alichofungwa. Anafanya kazi wala haoni mshahara, anafanya kazi wala haoni nguvu. Basi ninakamata mateka huo ufalme uliosimama kumfunga, hizo madhabahu zenu mlizochukua pesa zake na kuzifunga kwa mizimu yenu.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, kabidhi wote walioko katika nchi za miliki ya Kiarabu wanafanya kazi kule Baba, naomba ukawatawale, ukawapiganie, ukapate kuwatetea na jina lako litukuzwe. Kuna wale wametuma fungu lao la kumi, Baba nenda ukawabariki na kuwatendea mema. Kuna wale hawajatuma na jua watatuma, maana ni waaminifu. Utukufu kurudie. Na kemea mititiko yote inayoinuka juu yao na kuwatatiza ikashindwe katika jina la Yesu. Wasaidie Bwana, waone mkono wako. Hata wale wanatarajia kuregea mwezi huu, watie nguvu. Baba, nimewakabidhi kwako mikononi. Acha Mungu kawalinde na kuwatetea. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo ya migumu miwili yamesema, kwa nini wanafanya watu wanaruka mpaka wanafunguliwa? Maana wengi wamebandikwa miguu kuuma. Wacha Mungu afanye kazi yake. Wacha Mungu afanye kazi yake. Nimesema tunaenda kuongea kuhusu maamuzi. Soma Wafalme wa Pili, mlango ni wa 7 na mstari ni wa 3. Tutaanzia mahali hapo. Funga macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, unaweza mambo yote na unatosha Mungu. Ni mchana mwema ambao tunaenda kusikia neno lako. Nilivyosimama unisimamishe, unitumie jinsi upendavyo. Maroho na mashetani Bwana kuinuka, kaweze kushindwa katika jina la Yesu. Fungua maisha ya watu wako na mioyo ya watu wako, ili ukainuliwe na ukatukuzwe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba Jehova na kuamini. Nimesema kitabu cha Wafalme wa Pili mlango ni wa 7
Mstari wa 3.
na mstari ni wa 3.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kwa kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Achia hapo mwanzo, tutaendelea mpaka 12.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko imetuambia ya kwamba huo mstari wa 3 ya kwamba walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Amen.
Amen.
Nimesema ya kwamba naenda kuongea kuhusu maamuzi. Maamuzi yako wewe mtu wa Mungu ni muhimu kuliko kitu chengine kile katika maisha ya wokovu. Amen.
Amen.
Unaona hawa watu walikuwa wanne wenye ukoma. Na watu wa ukoma siku zote wanadharauliwa, wanaonekana najisi, hawawezi kuchangamana na wengine. Lakini maandiko inatuambia pale walipokuwa wamefungiwa, pale walipokuwa wako kwa sababu ya unajisi wao wa ukoma. Amen.
Amen.
Kama ni vidole vya mikono zilikuwa zimekatika, kama ni vidole za miguu zilikuwa zimekatika. Kwa hivyo wakawa wamefungiwa mahali pale wakitarajia mtu akaweze kuwapelekea chakula. Amen.
Amen.
Lakini maandiko inatuambia ya kwamba wakafanya Mungu nipe ufahamu wa rohoni.
Nipe ufahamu wa.
Basi watu wale wakafanya maamuzi, wakasema ya kwamba mbona tunakaa hapa hata tufe kwa njaa? Heri tuliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, na wakituua pia tutakufa.
Amen.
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 Inafika wakati mtu wa Mungu ufanye maamuzi kama uliyeokoka. Amen. Si kwamba umeokoka alafu yale unayoyatenda ni tofauti na wokovu wako. Fanya maamuzi yaliyo ya sawa, fanya maamuzi yaliyo kamili kama muamini uliyeokoka.
Amen.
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 Walifanya maamuzi maana wamechoka, hata kama hawawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kumsaidia kipofu kule barabarani mwenye kuombaomba, hilo si suluhisho. Amen.
Amen.
Kama mwokovu, fanya suluhisho ya kumwombea atoke mahali pale ili aende akajitafutie, si kumsaidia. Amen.
Amen.
Maana kule kutakuwa na mwisho, lakini utakapomwombea na kupata uzima atajitafutia mwenyewe. Amen. Wakaamua wale watu wenye ukoma wakasema, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tunaingia mjini, mjini muna njaa. Tukisema tutaenda kule kwa jeshi pale kambini, Washami watatuua, lakini tufanyeje? Maana hata tukikaa hapa bado tutakufa kwa njaa. Amen. Sema ya kwamba maamuzi yangu ni muone Mungu. Fanya maamuzi yako, mambo yawe sawa yawe mabaya, fanya maamuzi yako kama mwokovu. Wale walisema ya kwamba tukisema tutaingia mjini, mjini muna njaa. La pili, haturuhusu ya kwamba tukachangamane na wale walio wazima, maana sisi tunajisi. Amen.
Amen.
Lakini ujue mji ule umeingia njaa, hakuna mwenye kuwaletea chakula. Wakafanya maamuzi kama watu wenye ukoma, wakasema tukisema tutakaa hapa tutakufa, ukisema tutaingia mjini, mjini muna njaa. Amen. Lakini wakaamua kukimbilia jeshi la Washami. Wanasema ya kwamba twende, wakituhifadhi hai wale Washami tutaishi, wakituua pia tutakufa. Amen. Maana walisema ya kwamba hata wasingeondoka mahali pale tena bado wangekufa, maana njaa imeingia katika ule mji. Na wale wamefungwa, inawezekana mtu wa Mungu ukawa umefungwa mahali katika maisha yako ya rohoni, hauoni chakula chema cha roho, umekuwa mti mkavu. Lazima ya kwamba neno la Mungu liwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu litakuponya, neno la Mungu litakufungua, neno la Mungu litakuweka huru, lakini fanya maamuzi yako, si lazima. Amen.
Amen.
Lazima mtu wa Mungu ulivyookoka ulisema ya kwamba ninakukiri wewe Mungu, na achana na dhambi na kufuata Mungu na vitu hizo vyote, basi Mungu ingia ndani ya roho. Lakini sasa hivi Mungu akitazama ule moyo wako umegeukia mbali. Amen.
Amen.
Lazima mtu wa Mungu ukafanya maamuzi yaliyo sawa. Wale wakafanya maamuzi wakisema wakituhifadhi hai wale majeshi tutaishi. Sikia mstari wa 5 na wa 6. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kituo kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na mfalme wa Misri waje wapigane nasi.
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Tendelea huo mstari wa Yesu asifiwe.
Amen.
Walipofanya yale maamuzi yaliyo ya sawa, wakasema ya kwamba twende, basi wakachukua ile hatua. Amen.
Amen.
Unajua mtu ukikatika hizi vidole hata kutembea itakuwa shida. Haijalishi walikuwa wakitembeaje, lakini ile mwenendo yao ya kutembea hivyo, maandiko inasema Bwana akawasikilizisha wale Washemi kishindo cha mienendo ya magari na farasi. Amen.
Amen.
Maamuzi yako mtu wa Mungu ni bora kuliko kitu chengine chochote kile, maana umeokoka mwenyewe. Mahali hapa tumeingia kujenga nafsi zetu, kujenga maisha yetu, lakini wokovu ni wako.
Amen.
Sema wokovu ni wangu.
Wokovu ni wangu.
Vile utajibeba ndivyo utakavyokuwa. Amen.
Amen.
Kama wokovu wako unakuruhusu uwe hivyo unavyofanya ama hivyo ulivyo, ni wako. Amen.
Amen.
Lakini hawa watu waliokuwa na ukoma wakasema twende, vile walivyochukua ile hatua ya kwenda. Amen.
Amen.
Sasa tafakari katika moyo wako, umeondoka sasa, unasema lile tatizo nililo nalo, ule ugonjwa nilio nao, sasa nimeamua Yesu tawala, nimeamua kuingia maombi ya siku za kuhesabu na mtafuta Mungu aniponye. Amen.
Amen.
Lakini yuko wapi mwenye kuamua hivyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ikifika wakati wa kuumwa anasema haya ni majaliwa yangu. Urongo. Mungu hawezi kuajalia mtu na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakafanya maamuzi, wakasema twende, hivyo wanaenda, hata hawezi kutembea, lakini Mungu za Washemi, kishindo cha magari ya vita yanakuja. Haleluya.
Amen.
Wakasema mfalme wa Israeli na Wahiti ameamuru, yani amenunua watu waje watuue, wacha tukimbie. Wakaanza kukimbia, wakaacha hema zao vile zilizokuwa, wakaacha mali zao, punda zao, wakaacha vitu vyao na wakakimbia kwa sababu ya wenye ukoma. Haleluya!
Amen.
Wacha kujidharau, wewe ni wa muhimu.
Amina.
Amen. Si unakuja kuitiwa mgonjwa, mamake fulani pale ni mgonjwa, tende ukamwombee. Unasema basi hivi nikienda kumwombea na kama hatapona vitakuwaje? Amen. Wenye ukoma hawakujidharau, wakasema kwa nini tunakaa hapa tukisubiri tuletewe? Maana kumeingia njaa, tukiingia mjini tutakufa, tukiendea jeshi la Washemi afadhali tuliendee, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa. Fanya maamuzi, mtu wa Mungu. Amen.
Amen.
Wewe unasema umeokoka, lakini ikifikia wakati ya kwamba umwamini Mungu, hakuna. Amen. Pengine umeshikwa na kaugonjwa tu, unasema nitakufa, na unasema umeokoka. Mwili huu wa damu na maji na mwili lazima ufe ndiposa ukamwone Mungu. Kwa hivyo usijali kile shetani atakachosema. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba walivyoamua tu, kule kuamua na kuanza hiyo hatua. Amen.
Amen.
Mimi naona kama mungemwacha akafanya hiyo kazi, mtang'ang'ana naye bure. Mwacheni afanye kazi. Amen. Nyinyi tena nendeni mkaketi msikize neno. Mwacheni afanye hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule kuenda tu, Mungu akawasikilizisha Washemi kama jeshi kubwa linakuja, kumbe ni watu hata miguu hawana. Amen. Yule mwenye kukudharau ya kwamba umeokoka, una maana gani? Wewe ni masikini, wewe ni mtu usiye maana, kule mbinguni ni wa muhimu.
Amen.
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 Simama na Mungu wako, na siku moja Chukua maamuzi yaliyo ya sawa. Waokovu wa leo mnachukua maamuzi mabaya. Amen. Hati nimeokoka basi kuokoka kwangu ndio nifanye kuwa mjinga, nitakuonyesha. Amen. Hasa wa mama, barikiwani kwa hiyo kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mferejini, kama ni wapi, ushakunza dera tayari, watanijua. Amen. Wacha wasikujue hao, wacha ujulikane na Mungu ambaye amekukomboa. Maana mamake Brian akikujua hana mbingu ya kukupeleka, lakini mamake Fei akikujua pia hana mbingu ya kukupeleka. Lakini unapojulikana kwa Mungu, mbinguni utaingia. Pigia Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa kumwona Mungu kwa sababu ya mambo kidogo. Amen. Lakini sasa nasema hivi, kama umeokoka, zuia wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watu wakajue yule Mungu aliye ndani yako, na wakajue Mungu aliye ndani mwako kwa mema wala si mabaya. Wale watu wakaenda, unaona sasa majeshi na silaha zao na vitu vyao vyote, lakini Mungu amewasikilizisha kwamba kuna hatari. Wakaacha vitu zao na wakakimbia. Kumbe wanaoenda ni watu hawana hata miguu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukawe na maamuzi yaliyo sawa. Amen. Wakati ule tulipokuwa tumesoma Bible College, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ile siku ya kufuzu, yule mwalimu, wale watu waliokuja mahali hapa, Bwana Yesu asifiwe, kutupa zile vyeti. Amen. Yule alikuwa hapa, najua alisikia yale maandiko waliosoma. Amen. Mpaka yule mhubiri akatoa mifano ya kwamba kuna baba alizaa watoto wangapi? Kama mnakumbuka. Amen. Alizaa watoto wangapi? Watoto watatu. Mmoja akawa ni mchungaji, mwingine akawa daktari, na mwingine akawa ni mwalimu. Mlikuwako 2000 ilisoma hivyo ama hamkuweko? Bwana Yesu asifiwe. Sasa watoto hao watatu, ujue kila mmoja ana kazi yake. Daktari, mwalimu na nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, maandiko imesema hivi, yule mchungaji akatoa mfano, anasema siku moja sasa hawa watoto kila mmoja akawa anajivunia ile kazi yake aliyo nayo, mchungaji na daktari na mwalimu. Akaanza huyu mwalimu akajigamba kwa kazi yake, akasema hata wewe daktari na wewe mchungaji, kama mimi nisingekusomesha usingekuwa hivyo ulivyo. Kwa hivyo mimi ni bora kuliko wewe. Amen. Akaja huyu daktari akamwambia yule mwalimu, akamwambia hata pamoja na walimu wako, lakini ukiwa ni mgonjwa lazima mimi nikutibu. Hutaweza kuwa mzima ukaenda shule kama wewe ni mgonjwa. Kwa hivyo mpaka upitie kwangu nikutibu. Amen. Wamejivunia kazi zao. Ikaja huyu mchungaji naye akavaa tai yake na akasimama mbele yao akasema, na mimi sikizeni niwaambie, wewe daktari na wewe mwalimu, siku ukifa ataitwa mchungaji aje aombe. Amen. Hilo ndio neno tulilosomewa tukigraduate. Amen. Lazima ufanye maamuzi yako. Hayo maamuzi ni yako. Kwa hivyo ukiyafanya yaliyo mazuri utauona uzuri wa Mungu. Endelea huo mstari wa 8 na wa 9. Sikia maandiko vile yanayosema.
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na wakanywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakajificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha.
Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme.
Amen. Achia hapo tena. Basi wale wenye ukoma wakafika mwisho wa kituo, wakaingia katika hema moja, wakala wakanywa, na wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu, wakaenda wakaficha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema, leo ni siku ya habari njema. Amen. Watu wenye ukoma, neno limesema ya kwamba tatizo lao ilikuwa ni njaa. Amen. Wanatarajia wewe mtu ukaweze kuwaletea, maana wale hawafai kuchangamana na wengine. Amen. Lakini njaa ikawa imeingia. Maandiko imesema ya kwamba walivyoingia katika hema ya kwanza wakakula, maana ndilo tatizo lao. Wakala wakanywa, wakachukua mavazi, wakaenda wakaficha, wakachukua vyakula, wakaenda wakaficha. Amen. Maana tatizo lao ni hilo. Simama na msimamo wako, fanya maamuzi, mtu wa Mungu, yaliyo sawa utamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walivyoingia katika hema ya pili wakapata hivyo hivyo, vitu vimeachwa na wale wamekimbia, wakachukua wakaenda wakaficha mpaka wakatosheka. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kutembea, hawawezi kushika, lakini haijalishi hata kama walishika hivi. Amen. Lakini walienda nazo. Mbona wewe mtu unayesema Yesu ni Bwana ukabaki ukihangaika? Ombi lako ni muhimu, linaweza kuhamisha milima, linaweza kuhamisha yule adui wako ambaye amesimama ili akupinge. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ubaya ni kwamba hatuamini kama kuna Mungu. Mungu aliyetukomboa anakujua jinsi unavyojijua. Wao wenyewe wakaambiana ya kwamba tunafanya nini leo? Hii siku hii ya leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza. Unapotendewa mtu wa Mungu ni vyema ushuhudie mwingine. Unapotendewa ye mtu wa Mungu ni vyema umwambie Mungu alinitoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wajuaje kama huo ushuhuda wako utafungua mwingine? Wajuaje huo ushuhuda wako utamfungua mwingine? Lakini kwa sababu wewe umekaa, umenyamaza, wameficha, wamechoka, wale walio wadharau ya kwamba una maana gani, ya kwamba hufai kwa sababu ya Mungu wao, leo anaenda wewe kumwambia ya kwamba barikiwa na hiki. Amen. Wewe uliyedharauliwa na yule mwenye nacho, lakini leo Mungu amefanya vice versa, wewe ndiwe unaenda kumubariki huyo mwenye nacho. Ndiposa wakasema leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza, tuendee nyumba ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu kuna nguvu, kwa Mungu kuna uwezo. Amen. Wacha niwaambie watu wa Mungu, katika haya mazishi yalipita ya dadangu, nilipitia mtihani mkubwa, lakini kuna Mungu anayeweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kulingana na vile ambavyo wale walikuwa wamepanga na vile vilivyokuwa, Mungu akawa amesema niingie maombi ya siku 2 kavu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ile mipango yao ikaweze kuaibika, lakini malengo yao ni kwamba ilikuwa wanikamate kwa sababu wanasema wamemtoa yule. Amen. Wachonyi muko asamee, lakini si nyote, lakini si ndio? Ama ke Gladys umo, maana wewe ni chonyi. Bwana Yesu asifiwe. Wachonyi wale walinipa maneno matatu. Jambo la kwanza ambalo watanifanya wanikamate, nilienda nikamwombea alipokuwa mgonjwa. Wakasema, wakanichukua nyayo.
Nilivyosikia habari amekufa, nikaenda nikalia pale mochari, wakasema hilo ni la pili, tunataka tukuue nalo, kwa sababu ulivyoenda kulia ile maiti ulichafua. Sasa tunamuita kwa chama, kumbe mtu wanaua. Amen. Ni wale wachonyi ya kule Makata, walisema huko kwaitwa Makata huko. Siwasikia hilo jina we? Hilo jina ni la kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakasema ya kwamba hiyo sasa wakarusha hizo maroho ya kwamba nikamatike, lakini kwa sababu Mungu alikataa, tukashikana na wale wajinga, mimi na wajinga wangu ambao ni Mungu aliwateua kwa ajili ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa wajinga wangu hawa tukaomba. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ya kwamba kile ambacho tunafanya tukuue. Sasa tushamuua kweli, lakini tukimuita kule chamani akija, kumbe wakiua huyo mtu alafu wanamuita kule kwa chama, si nyinyi mmeweka mochari, lakini wao wamemchukua kwa ile roho spirit yao, wamemweka kule kwa chama yao ndio waanze kukula. Sasa kumbe akifika kule alafu wanamuomba msamaha, yani wanamuomba kama atake kwamba wamkule, lakini sijui kama akisema sitaki hawakuli, kwa sababu wanasema kwa sababu ya ile nilienda kuomba na nikaomba. Sasa wakimuita kwa kule kwa chama, yeye anasimama na anasema wachonyi, hamtakula nyama yangu wala hamtarithi mali zangu. Haya, na tangu alipowekwa mochari, sasa wanasema babangu na mamangu wanaenda huko na mafimbo, kila mtu ameshikilia gongo, wanawafukuza wale wako pale kwa mazishi. Sasa wakasema kwa sababu hiyo lazima waniue badala yao, lakini Mungu ni nani? Mungu ni mwaminifu. Amen. Hata walionisaidia kwa maombi pia nao walikamatwa, lakini ushindi tumeupata. Fanya maamuzi yako kama mwokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku ya Friday ya kesha. Amen. Yaani pale ndio walijiweka wazi. Hata kama wewe hauna macho ya rohoni, lakini hata ya haya ya omena utajua ni nini kinaendelea. Amen. Tuliingia kwa maombi mazito mahali pale. Yule bwana alikuja akatoroshwa. Hatukumuona huo usiku mpaka tukamwona asubuhi. Amen. Kwa hivyo mtu wa Mungu, fanya maamuzi kwamba umeokoka, si kwamba hutarogwa ama hutagonjeka. Yote yatakupata, lakini Mungu aliye juu atakulinda. Amen. Kwa hivyo siogopi wachonyi, walitaka wanile nyama badala ya huyo waliyechukua, maana wasema nilimnajisi kwa maombi. Sijali hiyo, nitaomba hata leo. Amen. Maamuzi yako ni ya muhimu, mtu wa Mungu. Wale walivyochukua, wakachukua wakakula, wakachukua mavazi, wakachukua fedha, wakaenda wakaficha. Tena wanasema leo ni siku ya habari njema, mbona tunanyamaza? Wacha Mungu akutendee ukamwambie mwingine Yesu ni Bwana. Wacha Mungu akakufungue ukamwambie mwingine Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Jana niliombea mama mwingine kule Migumomiri, anasema ya kwamba ameenda hospitali hizi 5. Tumbo linawaka moto, tumbo linauma na kama kunazunguka kitu. Lakini sasa katika hospitali zote 5 anaambiwa yeye yuko sawa na ndio anaumwa. Amen. Nikasema ya kwamba wewe amini Mungu, yule Mungu aliye juu atakuponya na atakufungua. Tukaomba. Amen. Huyo mama kumbe hata huduma pia iko ndani mwake. Amefanya kazi usiku. Amen. Kufungua wengine. Kwa hivyo unapoombewa unafunguka. Mwambie mwingine Yesu anaweza. Wale watu wenye ukoma walisema leo ni siku ya habari njema, na sisi tunakaa tunanyamaza. Tumwendee mfalme, na ujue mfalme huyo ndiye yule ambaye amewatenga, maana wale ni watu wa ukoma, ni najisi, hawastahili kuungana na wengine, lakini wakaenda kwa mfalme kupeleka habari. Unapeleka habari gani huko kwa jirani yako? Muulize mwenzako, unapeleka habari gani? Ama niyo namuona yule, hata ile nguo amevaa ni mimi nilimnunulia. Amen.
Unapeleka habari gani huko? Muulize. Amesemaje? Alienda wakasema ya kwamba utasikia vile ambavyo walienda wakasema. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika mahali tunamlaumu Mungu, tunasema hawezi, lakini sisi wenyewe tumesimamaje? Soma wa mstari wa 10 na 12.
Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema, watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini.
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Basi wale mabawabu, wale walinzi, Bwana Yesu asifiwe. So wamepeleka habari kwa mfalme. Yule mfalme, wale walinzi wake wakaenda wakamwambia ya kwamba sasa wameenda wametoa habari ambazo ni muhimu. Tumeenda tumefika kule kituo cha Washami, tumepata ya kwamba wenyewe hawako, tumekula, tumekunywa, tumechukua kila kitu, lakini tumeona tuje tuwaambie. Lakini kwa sababu wale wanadharauliwa, yule mfalme hakusikiza maneno yao. Amen. Mfalme akaanza kama ni kuwadharau ya kwamba ngoje tutaona, labda hao wameenda kujificha tu wakijua ya kwamba tumeingia pale ili wajitokezee. Mtu mnyonge siku zote hana haki, lakini huku kwa Mungu ana haki. Amen. Maana huyu mtu ni wa ukoma, lakini sasa anapeleka habari kwa mfalme ya kwamba wameteka nyara kila kitu kule na wenyewe hawako. Lakini kukuamini ni vigumu. Wacha ukadharauliwe kwa ajili ya Yesu, lakini utakuwa na thawabu mbinguni. Wacha watu wakuone kama si mtu unayefaa, lakini jibu lako liko mbinguni. Fanya kile kinachopasa kukifanya ili malipo yake ni Mungu atakulipa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunamwacha Mungu mapema, tunasahau Mungu yale anatutendea. Hawa wakaenda kwa mfalme, mwanzo wamesema ni siku ya habari njema, wacha tuwapelekee. Sasa wameenda kupelekewa ya kwamba sasa hakuna mtu. Wamekimbia, tumeteka nyara, tumeficha mpaka tumechoka. Sasa mfalme tumekuja. Mfalme naye akatuma watu wake waende wakaiangalie kama ni kweli, lakini Mungu anachosema lazima kitakuweko. Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka kusema ni kwamba kama umeokoka, simama na msimamo wako. Fanya maamuzi yako yaliyo kamili. Maana kule kwamba umeshikwa na magonjwa, umeshikwa na tatizo, isiwe ni fimbo ya kutandikiwa kwa sababu ya hilo. Ujue hiyo linapata mwanadamu yeyote aliyeko chini ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Sio unaambiwa mwenzako make Purity ni mgonjwa, mlisikia. Nilijua tu atagonjeka. Kama ulijua si ungeenda ukamwombea. Amen. Lazima ukafanye maamuzi yaliyo ya sawa, na kwa huu mdomo wako huu lazima ukatoke maneno ya kubariki, wala si ya laana, ndiposa uwe na kibali mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda vizuri, wakaenda wakawapa habari kwa sababu ya yale Mungu ambayo kuwa ameyatenda. Tusome huo mstari wa 12. Mfalme akatoka usiku akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutendea Washemi. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema watakapotoka mjini watawakamata hai, tena tutawapata kuingia mjini. Sikiza huo mstari wa 13 ambao ni wa mwisho.
Na mmoja wao watumishi wake akajibu akasema, kumradhi, baadhi ya watu na watoe farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, waliobaki ndani ya Israeli waliangamia, wakawapeleka watuone. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi akasema ya kwamba yule mfalme, sikiza majibu ya mfalme. Anasema hao watu si wameambiwa tumeteka nyara, twendeni mkalione. Lakini kwa sababu hawa ni watu wa ukoma tu, watu waliolaniwa, watu walionilana, watu walio hawafai kuchangamana na wengine, wakaambiwa hey, labda hao wameondoka tu wamejificha, lakini wakiwaona wakiingia basi watatoka ili wawakamate vizuri. Lakini yule mtu mmoja akasema kumradhi, yani akaomba msamaha, wacheni tuchukue hawa punda ili tuingie nao, maana huu ndio ushahidi kamili wa huo mkutano wote wa wana wa Israeli, alafu tukaone kile ambacho Mungu amekitenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa kumuona Mungu, tunakosa kumwamini Mungu kwa sababu sisi wenyewe hatuko wakamilifu. Tunajiona tuko sawa kuliko wengine. Wewe uwa muhimu mbele za Mungu. Kwa hivyo uaminifu wako ni ufuatane na maamuzi yako, ndiposa ukamwone Mungu. Tumalize kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 37, tunakamilisha hapo. 37 na mstari wa 24. Tunakamilisha hapo ili tukaombe.
Wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuzichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita.
Amen. Wachia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja toka Gileadi na ngamia zao, wakachukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Yusufu. Nimesema ya kwamba fanya maamuzi yaliyo sawa. Amen. Wale ndugu zake Yusufu waliokuwa wanamwonea wivu kwa ile huduma ambayo Mungu alikuwa amempa, kile kibali ambacho cha Bwana alichokuwa amepewa, wakaamua ya kwamba wamuue. Wengine tumekuwa wasaliti ndani ya wokovu kwa sababu ya mwingine anatumika. Amen.
Amen.
Yule Yusufu wakamchukua wakamtumbukiza kwa pipa ambalo halikuwa lina maji, kwa sababu walikuwa wamemwita Bwana wa ndoto. Kila siku Bwana ameniambia hivi, Bwana ameniambia hivi. Zake wakawa wanakufa moyo, wakawa hawampendi, wakafikia hatua ya kumumaliza. Amen. Hiyo ni maamuzi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Na walipomtumbukiza kwa lile pipa, wakaona hao Waishmaeli wanakuja wakichukua vitu ili wapeleke huko kwao. Sasa wakasema ya kwamba wacha tumuuze yule Yuda ambaye ni ndugu yao. Huyo nafikiri ndiye alikuwa mwisho katika yo.
Hao watoto wa hawa ndugu zake Yusufu. Akawaambia wale ndugu zake ya kwamba, maana malengo yao ni kwamba wamuue kusudi yale mambo yake ya ndoto ya Bwana amesema yaishe. Lakini Yuda akasema, kwa nini kumwaga damu? Huyu ni damu yetu. Amen.
Amen.
Basi afadhali tumuuze na wale wa Ishmaeli kuliko kumuua. Amen. Walifanya maamuzi yale yaliyo ni mabaya, lakini Mungu yuko hapo atakutetea. Kwa hivyo haijalishi shetani amepanga nini juu yako, lakini Mungu atapindua. Amen. Shetani amepanga kukuangamiza, Mungu amepanga kukuweka hai. Simama na msimamo wako na maamuzi yako ya sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Yusufu walimuuza, walivyomuweka pale kwa pipa, malengo yao ni kwamba alikuwa ni afe, maana si atakufa kwa kukosa chakula, kwa kukosa kupumua vizuri, labda kutamsababisha afe haraka, kusudi wasisikie ndoto. Amen. Fanya maamuzi, mtu wa Mungu, yaliyo ya sawa. Maana unapofanya maamuzi yaliyo ya sawa, ule wokovu wako unasimama imara, kwa maana Mungu aliye ndani mwako atakuwa akikuzunguka. Kila siku Mungu anakuzunguka, kila siku Mungu anakuzunguka. Hata mapepo yakiamrishwa leo, nendeni kwake, amelala, wakija wanakukuta wewe hata unaomba na kumbe hata unakorota.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu amekuzunguka. Lakini kwa sababu tunafanya maamuzi mabaya, ule ujio wetu wa Mungu unakuwa duni kwa sababu ya matendo yetu tunayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yuda alifanya maamuzi mazuri, hata kama alikuwa wameafikiriana na ndugu zake, lakini akasema tusimwage damu kwa ajili ya damu yetu, huyu ni damu yetu. Wewe leo hata huoni aibu kwenda kumnungunikia mwokovu wenzako, kwenda kumsengenya mwokovu wenzako, kwenda kumpaka matope mwenzako, huoni kama hiyo ni kazi? Alafu ukija hapa, Bwana Yesu asifiwe dada, he. Amen. Unampaka unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanye maamuzi yaliyo ya sawa. Yuda alisema huyu ni ndugu yetu na ni damu yetu, kwa hivyo tusimwage damu, heri tumuuze, maana najua hata kama tutamuuza hatutamuona, lakini kule atakuwa hai. Amen. Wanasema yule vile amenichukia huyu, hata nataka akitoka hapa akifika pale agongwe na gari, na ni mwokovu huyu. Sasa amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya mambo mengine tofauti ambayo Mungu akiwa juu anatuangalia. Ni hawa kweli waliokoka. Lazima wokovu wetu ukatimilike mbele za Mungu. Tufanye maamuzi yaliyo sawa kama wale watu wenye ukoma. Waliweza kukomboa wengi, hata kwa nyumba ya mfalme waliweza wakaokoka. Maana pia wao walienda wakala wakanywa na wakachukua vitu. Amen. Ukiendelea huko mbele hata waliuza hivyo vyakula vizuri, maana wameteka nyara zile vitu. Lakini wewe huna haja na hayo. Kwa sababu gani? Ndani yako hakuna utu wa Mungu. Amen. Kwa hivyo siku hii ya leo lazima ufanye maamuzi yaliyo sawa. Na unapofanya maamuzi yaliyo sawa, Mungu atakubariki. Mungu awabariki. Tusimameni. Kama wewe ni mgonjwa, mstari wa mbele. Tutakapoingia kwa maombi, tunaomba moja kwa moja. Baba, katika jina la Yesu, na kuinua na kutukuza Mungu wangu. Neno lako ndio hilo lililopita kwa ajili ya wanao. Najua kutoka hapo Yesu wamefanya maamuzi yaliyo. Achilia ulinzi wako Jehova, maana unatosha. Asante Yesu, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Achilia nguvu zako na mamlaka yako atokayo juu. Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike. Asante Yesu. Nimesema kama ni mgonjwa uwe mstari wa kwanza. Oh, lazima uache dhambi, ni lazima ubadilike. Bwana, lazima uache dhambi, ni lazima ubadilike. Nahitaji mikono yako tu na moyo wako, piga makofi. Wewe uliyekuja hapa mbele, amini ya kwamba Mungu atakufungua. Haijalishi umekuwa na hicho kifungo kwa miaka mingapi, umekuwa na hiyo hali kwa muda mgapi, Mungu
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Asante Yesu. Bwana, lazima uache dhambi, ni lazima ubadilike.
Ni lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Asante Yesu. Bwana wa mama ndani ya Yesu ni lazima mbadilike.
Ni lazima ubadilike, ni lazima
Asante Yesu. Wewe piga makofi na uombe ukiwa umeaminisha. Unaenda kufunguliwa, usijali tu. Oh, lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Ni lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Asante Yesu. Bwana, lazima uache dhambi, ni lazima ubadilike.
Ni lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Asante Yesu. Bwana wa mama ndani ya Yesu ni lazima mbadilike.
Ni lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Shuka Yesu. Bwana, lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Naweza Yesu. Bwana, wazee ndani ya Yesu ni lazima.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Asante Yesu. Bwana, vijana ndani ya Yesu ni lazima mbadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Asante Yesu. Lazima uache dhambi, ni lazima ubadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Asante Yesu. Shuka mwenyewe kwa nguvu zako. Wewe piga makofi tu. Piga makofi. Mungu anaenda kukufungua. Jilete kwa Mungu vyema. Bwana, lazima uache dhambi, ni lazima ubadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Shuka Yesu. Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Shuka Yesu. Wazee ndani ya Yesu ni lazima mbadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Asante Yesu. Bwana, na vijana ndani ya Yesu ni lazima mbadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Asante Yesu. Lazima uache dhambi, ni lazima ubadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Shuka Mungu mwenyewe. Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Unaweza Yesu. Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Asante Yesu. Vijana ndani ya Yesu ni lazima ubadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Asante Yesu. Lazima uache dhambi, ni lazima ubadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Unaweza Yesu. Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Asante Yesu. Lazima uache dhambi, ni lazima ubadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Lazima ubadilike, ni lazima ubadilike.
Asante Yesu, naweza yote. Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako ya kwamba ni lazima nikafanye maamuzi yaliyo sawa ili ukanifungue. Naja kwako sasa, sikia maombi yangu, sikia dua zangu, na ukaweze kuwajibu na ukapate kunifungua. Nimechoka Yesu wangu, ukanitakase, ukanifungue na ukaniweke huru. Baba, katika jina la Yesu, walivyokiri Mungu wa mbinguni, kashuke na ukuu wako uliotenda Bwana mahali kule, hata sasa unaweza kutenda. Wacha Mungu wa mbinguni ukashuke ndani ya mioyo yao, ukashuke ndani ya roho zao, ukatengeneze maisha yao, ukatengeneze mioyo yao, ili wakuinue wakutukuze katika jina la Yesu. Asante Bwana wangu, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi.
Baba niumbie safi, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
Imba ukiwa umeaminisha kutoka katika moyo wako, maana utafunguka. Zako, niumbie moyo mpya.
Baba niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
Asante Yesu, zako, niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi,
Baba
Hakuna
Hakuna kama wewe,
asema Roho uwezo Baba.
hakuna kama wewe.
Kwa hivyo niumbie moyo mpya,
Baba, niumbie
moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kupondeka
pondeka mbele zako.
zako. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea
Baba, nyenyekea, pondeka mbele zako.
na kupondeka zako. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele zako.
Baba, safi, kunyenyekea, pondeka mbele zako.
Roho Mtakatifu, hakuna
Hakuna kama wewe,
nasema Roho wake Baba inunaka
hakuna kama wewe,
nasema Roho wa uwezo Baba.
hakuna kama wewe.
Asante Yesu. Oh, kwa hivyo niumbie moyo mpya,
Baba,
niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea na kupondeka.
na kupondeka mbele zako.
Unaweza kwenda mbele za Mungu, nenda ukamwambie Mungu sasa, nenda ukamwambie Mungu nimechoka. Mwambie Mungu nimechoka kwa hii hali nilionayo na kuhitaji wewe Mungu uliye juu mbinguni. Baba yangu, katika jina la Yesu, unaweza mambo yote na unatosha. Umekuwa mambo, umekuwa tumaini, umekuwa tegemeo na umekuwa msaada. Baba yangu, umependeza Bwana. Siku hii ya leo Yesu, neno lako likapenye ndani ya moyo wa mtu Bwana, ili likaweze kumfungua, ili likaweze kumponya. Hivyo Mungu wa mbinguni, ninaziharibu falme zote za wakuu wa mapepo, ninazivunja kila miungu yote ya ufalme wa giza, weka ndani ya moto. Yesu nenda ukachome, Yesu nenda ukaangamize, Yesu nenda ukabomoe kwa utakatifu wa jina lako. Haijalishi Mungu wa mbinguni shetani anasema nini, ni kwa ajili ya watu wako. Kama wale watu wenye ukoma wakafanya maamuzi ya kwamba Jehova Masia lazima tuondoke tukaweze kuenda, wakituhifadhi hai tutaishi tu, wakituua tutakufa tu. Mungu wa mbinguni uliye juu, wakafanya maamuzi yaliyo ya sawa Jehova, ili wakaweza kufunguka na wakaweza kukuona we Mungu. Najua ya kwamba watu wako Bwana wametatizika Baba kwa njia nyingi, wametatizika kwa mambo mengi, wengine wamekosa tamaa ni kwa ajili ya maisha yale wanayoishi, lakini wewe ni Mungu mwaminifu Jehova, unayetosha Masia. Sasa Baba, shuka kwa nguvu zako kakutane na maisha yao. Haijalishi Mungu wa mbinguni shetani anasema nini. Enyi maroho ya wachawi na warogi mliosimama kukamata mateka mama huyu, kumutia nyoka katika tumbo ili ikaweze kumwangamiza, weka moto, weka moto, weka moto. Roho za manyoka ninazikamata zilizosimama ndani ya mwili wake kumletea magonjwa, nateketeza, na weka moto, na choma katika. Wewe ni Mungu unaweza. Shuka Bwana kwa nguvu zako na kwa mamlaka yako, ninamtakasa mama huyu kwa uweza wako. Haijalishi Mungu zile magonjwa, zile matatizo shetani alizombandika, na kamata mateka, na kamata mateka kila ufalme wote unaosimama, na vunja, na bomoa, na teketeza na moto wakao katika jina la Mwana wa Mungu unaweza. Namleta mama huyu mikononi mwako. Anga zote za wachawi na warogi zilizosimama Bwana, dengu anga yake Yesu, asione nuru, asione kufunguliwa. Ninakamata, ninakamata pepo aliyesimama kukamata ufahamu wake, navunja, navunja, nateketeza na moto wakao. Ama sasa Yesu, nenda Shuke, takasa ufahamu wake, takasa akili zake, takasa mwili wake, mfungue na mponye katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu una uwezo, wewe ni Mungu uliye juu mbinguni. Namleta mama huyu mikononi mwako Baba, nenda kamufungue, nenda ukamuponye, nenda ukamweke huru, nenda ukamutawale. Kila ufalme uliosimama, kila miungu iliyosimama, Yesu navunja, Yesu nateketeza katika jina la Yesu. Namleta kwako Baba, nenda ukamutakase magonjwa ambayo ibilisi amembandika nayo, tumbo kubwa ya mapepo, weka ndani ya moto, nenda ukachome katika jina la Yesu. Namleta kwako Baba, nenda kamutakase, nenda kamuponye Baba, nenda kamufungue kwa ufunguzi wako wa Roho Mtakatifu. Achilia kibali na nguvu, kila maroho na ufalme wa giza ukaweze kuchomeka na kushindwa katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu moto lao Jehova. Namleta mama huyu mikononi mwako, nakamata mateka, shuka ndani yake Jehova, kila tatizo linalomtatiza Yesu nakamata, Yesu nakamata, naweka moto, nateketeza miungu yote, navunja falume zote, weka ndani ya moto. Ninakamata huo ufalme, ninakamata hiyo miungu, ninakamata kila maroho yakapate kushindwa na kuaibika katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeweza mambo yote. Kwako Bwana ninamkabidhi, ukamfungue Baba, nenda ukamtakase. Haijalishi miungu iliyosimama Bwana na kumfunga kwa zile madhabahu za wachawi waliomtatiza Bwana, kufungua Jehova, kumfunga ufahamu wake wa rohoni. Yesu ninang'oa, Yesu nang'oa falume wote wa mapepo, ninang'oa. Ewe mchungaji mchawi uliyesimama na kutatiza mama huyo, kumfungia anga zake, mchungaji mchawi, weka moto, teketeze huyo mchungaji mchawi, fungua maisha yake. Kwa nini umefunga maisha yake? Kwa hiyo madhabahu yako, mweke moto, mweke moto, mchungaji mchawi, mweke moto, mweke moto, mteketeze na moto wakao, na ng'oa kila ufalume katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unaweza yote. Baba yangu, shuka na uweza wako mwanzia uliye juu, na kamata mateka huu ufalme uliosimama. Ninang'oa, ninavunja, ninabomoa, nateketeza na moto wakao. Waka moto, waka moto, washa moto, haribu huo ufalme ukashindwe katika jina la. Ninamleta kwako mikononi Baba, nenda ukamfungue Yesu, nenda ukamponye Yesu, nenda ukamweke huru. Na nyamazisha Bwana Yesu ufalume wote wa nguvu za giza, ufalume wote wa mapepo ukaweze kushindwa, ukaweze kuaibika katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu Jehova, kashuke Baba, roho ya magonjwa, roho ya mafua, roho ya vikohozi naiteketeza na moto wako wakao. Ninabomoa kazi zote za wachawi na warogi zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu unayeweza mambo yote. Enyi majini mlioingia, kusanya sasa, hebu shikeni mikono. Enyi majini, maroho za kuzimu, mkono, mbona mnamwogopa? Wewe Mungu uliye juu, kwako hakuna lisilowezekana. Hizi mapepo zilizokamata mtu huyu Baba, tazama Yesu, zile mapepo zilizotoka Mungu wa mbinguni kule kuzimu na kumukamata. Weka moto, weka moto, weka moto. Wamekamata maisha yake, wamekamata ufahamu wake. Ninamutoa kule kuzimuni, ninamutoa walikomuzika akiwa hai. Yesu, mutoe kwa nguvu zako. Ninamnyang'anya shetani kila nguvu zake chafu, kila mipango yake michafu katika jina la Yesu. Baba, rudisha fahamu zake, akuinue Yesu, akutukuze kule kuzimuni. Jehova, umutoe Mungu mwenyewe ili akuinue na akutukuze. Sante Yesu, maana una uwezo, unatosha. Wewe ni Mungu. Ninakamata huu ufalme uliosimama, weka moto, weka moto, roho za manyoka, roho za mapepo, ninakamata. Ewe nyoka unayezunguka, moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, weka moto, chomeka na Shuka kwa uweza wako, kashuka kwa nguvu zako. Mama huyu namleta kwako, mtie nguvu Bwana, mjaze imani, mjaze nguvu, mshindanie na mpiganie kwa kila jambo, aone mkono wako. Mapepo na mashetani kufuatilia maisha yake, weka moto, choma Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni una uwezo, hakuna nenda ukashuke Mungu wangu kwa ukuu wako Jehova na kwa nguvu zako, namleta kwako mama huyu Jehova, umutawale, umutakase, umufungue, umuponye, umutetee, umupiganie kwa jina la Yesu. Leta mama huyu, fungua Bwana, pepo la kichwa kuuma na ng'oa kwa uweza wa Roho, na bomoa kwa mamlaka yako, weka ndani ya moto, choma katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu una uwezo Baba yangu, hakuna aliye kama wewe. Kashuke huyo, ninanena uwezo, ninanena nguvu zako zikashuke ndani yake Bwana. Roho inayofuatilia maisha yake na mfunga, ninekamata, ninekamata mateka, ninavunja ufalme, ninateketeza pepo aliyeshika tumbo lake. Yesu mwana wa Mungu, ninang'oa ewe mfalme, enyi maroho mlioshikilia tumbo lake, weka moto, weka moto, weka moto Yesu, choma katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu unaweza, ninaita uweza wako, ninaita nguvu zako, ukashuka Yesu, pambana na ufalme, pambana na shetani, pambana na ibilisi na kazi zake zote na mipango yake yote, weka ndani ya moto, choma katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu Jehova usiyeshindwa na lolote, na wakati wako Bwana unatenda kama Mungu, hakuna kuchelewa kama shetani anavyosema. Wewe ni Mungu Jehova ambaye unaweza kumtendea, unaweza kumfungua tu kama wengine. Jehova, ashuhudie ushindi wako, ashuhudie neno lako, ashuhudie nguvu zako katika jina la Yesu. Sante Yesu mwana wa Mungu, maana unaweza mambo yote na unatosha. Shuka kwa mkono wako Baba, katika jina la Yesu. Naliinua jina lako Jehova, nalihimidi kwa maana unatosha. Mesema wenye ukoma walifanya maamuzi Bwana, na walifanya maamuzi ukaweza kuwafungua na ukaweza kuwa na waleta wapendwa mikononi mwako. Maamuzi yao Yesu unayajua, wacha ukaingilie kati ndani ya maamuzi yao ili ukainuliwe na ukatukuzwe. Mapepo na mashetani kusimama, weka ndani ya moto, choma katika jina. Nawakabidhi kwako Jehova, uwatawale na watendee mema. Sifa ni zako na utukufu kurudie mbinguni. Najua shetani ameshindwa na wamefanya maamuzi mema ili wakutumikie na wakutukuze. Tukufu uko nao wewe na sifa uko nazo wewe, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi Jehova, tumeomba na kuamini. Amen. Haya, mpigie Mungu makofi kama uko.